Lakini shibe la pilau bado lipo.
Pilau bado, njaa yangu ya pilau bado ipo. Kwa sababu utekelezaji wa pilau unaona muda umekuwa sio sahihi, lakini naamini tajiri uwezo wa kutekeleza nao. Nilichokuwa nasubiri ni hata tajiri simu zimeita, kaniambia kijana wangu usio na wasiwasi, swala la pilau sio shida zangu, pangeni muda mzuri wananchi waanze kula pilau badala ya supu.
Tajiri ulimvutia waya tajiri. Mjaze.
Nilitegemea waandishi wa habari mna mikwaju mje
Nani familia.
bwana, Niliwaambia hivi, mimi nabeba zamana wanayanga wote na wachezaji. Kama tukitolewa niko tayari kupigwa bakora na waandishi wa habari. Lakini waandishi wa habari wamejisahaulisha kama mimi sikuzungumza kuhusiana na mikwaju. Au mnataka mimi siku nishike mikwaju nianze kuchapa waandishi? Pilau wananiuliza pilau, tajiri tushaongea naye. Akasema tafuteni muda sahihi.
Tafuteni muda mje muubweke.
Tutakuja tutaupiga pilau. Na hilo naamini kwenye hatua ya makundi pilau lipo. Wala litakosekana. Leta maneno leo.
Sawa, kwenye mchezo wa leo ambao mmecheza, Mtibwa mmemtandika goli hizo ambazo mmefunga. Mohamed Hussein kuna kiwango kizuri kwenye mechi hii ya pili mfululizo.
Kwanza hongera kwa timu yetu, hongera kwa benchi la ufundi kwa mwendelezo mzuri wa timu kucheza katika performance kubwa, na wananchi tunaangalia mpira tuna enjoy. Naamini sasa wanayanga ambao walikuwa wanavizia vizia wanaanza kujutia kutokuja uwanjani. Naamini mchezo ambao utaenda kuchezwa pale Dodoma utakuwa na watu wengi kati ya Yanga na Tanzania Prison, lakini mchezo ambao utaturudisha tena KMC katika dimba letu la nyumbani, naamini mashabiki wa Yanga sasa yale majukwaa nyuma ya magoli yote yatatapika watu, kwa sababu leo inawezekana pia na hali ya hewa imesababisha hizo changamoto za wao kutokujitokeza, lakini mwalimu kapanga timu vizuri, tuna enjoy namna ambavyo Mohamed Hussein Zimbwe Junior anacheza fullback ya kushoto, anavyoisogeza timu mbele, namna ambavyo anaweza kufanya maamuzi. Umeona goli lililofungwa leo ni record, inawezekana likawa goli bora pia la msimu.
Bonge la kamba.
Bonge moja.
Sio moja tu, yote mawili.
Tafuta shairi, tafuta shairi ya lile goli. Na lile goli la Celestine Ecua pia tafuta shairi lake. Kazi na kuachia.
Bwana, hiyo kazi ngumu.
Sasa hivi.
Sasa hivi hapa taliimba hapa hapa Musa Natunga.
Naye kabisa unanikomand.
Kwa hiyo magoli mazuri, timu imecheza vizuri na leo nimeenjoy kitu kimoja kikubwa. Reaction ya mashabiki mbele ya Prince Mpumelelo Dube. Niliwaambia juzi hakuna shabiki wa Yanga aliyemzomea Dube, hayupo. Mashabiki wa Yanga huwa wanalia na timu yao na wachezaji wao, huwa wanawapenda wachezaji wao na kuwalinda, wanawapa hope wachezaji wao. Ukiona mchezaji anazomewa, atomee na watu wa Yanga, atazomewa na Makolo. Makolo ndio ana tabia ya kuzomea wachezaji wao. Wao huwa hiyo tabia wanayo. Kumzomea mchezaji wao, kashazomewa Chasambi, kafungisha pale Manyara, yule mpaka anarudi Dar, mashabiki wa Simba wanamzomea na kumtukana. Lakini sisi Yanga hatuna hiyo tabia, na ni kitu ambacho kinatoa funzo kwa watu wengine kwamba mchezaji anapokuwa wa kwenu, yupo kwenye timu yenu.
Mashabiki wa Simba wajifunze kutoka kwenu.
Makolo.
Yaani mashabiki wa Simba wana kila sababu ya kujifunza kwetu.
Simba kidogo ana akili Makolo.
Watajifunzia wapi? Sehemu pekee ya kujifunza ni hapa kwa Young Africans. Kwa hiyo Dube leo amemaliza mechi na washabiki wamegoma kutoka, wanamsubiri Prince Mpumelelo Dube waje wampe maokoto.
Wampe hela.
Yaani wa bwana na baada ya Balakonte.
Hebu angalia, can you imagine? Wazungu wasema can you imagine? Bala Conte baraka bizo bi.
Hizi nguo zinachanganya.
Bwana hatari.
Nguo za 60,000 hizi zina hela.
Na umesema Dube kafanya nini uwanjani?
Sasa
Yaani Prince Mpumelelo Dube kaondoka uwanjani akiwa na furaha kuliko mchezaji yoyote.
Ehe.
Yaani vile ile feelings ya mashabiki namna ambavyo wamepokea. Yaani anapata chance bado anapitia ule wakati mgumu, afu mashabiki tuko naye. Yaani tunashangilia.
Niongee neno kidogo hapo.
Tia neno.
Mimi kuna muda najiulizaga au kuna mara nyingi sana huwaga napenda kusema hivi, sisi Yanga jeuri, viburi, tunanongwa ama tuna visirani ama tuna mahaba ya kupitiliza au tuna sifa?
Yote yetu.
Kwa sababu gani?
Yote yetu.
Mchezaji nyie huko nje mnamsema, sisi tunamuokotesha. Unajua hilo jambo la ajabu sana.
Hapo tunamshangilia.
La ajabu sana.
Hapo tunamshangilia.
Bwana, nyinyi mnamsema sijui afungi.
Sisi tunamuokotesha.
Huko anapewa. Hivyo wewe jiulize ukajiona wewe dunduka. Hebu kaa chini lifikirie.
Ndio maana nimekwambiaje, tupe la kwanza la Dube. Anza hapo.
Na kwanza
Anza la Dube.
Shairi la kwanza la Dube.
bwana, tuanze kwanza waliofunga wananistukiza.
Mimi nataka hapa hapa kwa Dube, wewe ustukizwagi.
Du.
Wewe dunia hii umeibeba kwenye mashairi.
Genius wa mashairi.
Du.
Dunia hii nani anafanana wewe?
Unafanana naye kwenye nini?
Kwenye kuimba mashairi.
Simba kuna mtu
Nani?
Hebu acha kwanza kukompea watu.
Afu tena usijadili kabisa.
Achana naye, nataka kumkuza mtu, achana naye. Takataka ile uchafu nitakufananisha na fundi. Wewe vipi babu?
Kwanza niseme tu limepigwa mpira sayansi tehama na teknolojia chini ya Pedro Gonzalez,
Teknolojia Gonzalez
chini ya kocha subiri.
hapo hivyo
Limepigwa mpira sayansi tehama na teknolojia chini ya kocha, chini ya Pedro Gonçalves, Yanga yetu imetulia, inapiga sana pasi, Mtibwa ameumia.
teknolojia twende.
Si walikuja na mia tukaimenya tukatafuna.
Baho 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 baho.
Celestini Ecua, ukipenda mwite Messi, mpira na ujua anafunga na
Ah.
Toa pasi
kutoa pasi. Celestini Ecua, ukipenda mwite Messi,
ukipenda
Eh.
mpira anaujua anafunga na kutoa.
anaujua na kutoa pasi ya kushoto
Full beki ya kushoto Zimbwe Junior Shaba,
Shabalala
Kipenzi changu.
sio mzee ni mtoto. Si walisema umedorora, kumbe ndo kwanza kwa wake.
bwana huyu Zimbwe, goli lilofungwa leo mara ya mwisho mdogo wangu 2002 World Cup Roberto Carlos
Roberto Carlos anapiga kabisa
Basi wamaliza.
piga mita na Ufaransa hiyo.
kabisa. Alafu Godi, mashairi unamfundisha ni kijana kwa sababu anavyoimba wewe unafuatilizia vile vile.
Huyu jini
Mimi afu hii nisiwe muongo huyu, yani Baraka, hata wewe ningekaa na wewe sana, yani kuna njia unaona kabisa nikienda, yani unajua hapa anapita hapa.
hii anapita hapo sasa bwana.
Kama una subiri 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 subiri, kama unabisha subiri. Kasubiri kwa subiri kwa unabisha.
Sekunde 30.
Nimuone. Subiri subiri, yani nataka nimpime, subiri.
Lete vipi? Nataka kuleta jipya.
Yanga inaburudisha
Inaondoa utamu
za Yanga ina subiri, Yanga subiri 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 subiri, Yanga
Yanga nusu ya maisha ya kila mwanadamu,
Bwana kama ina scratch.
inaburudisha inaongeza Yanga nusu ya maisha ya kila mwana.
inaongeza utamu ya maisha ya kila mwanadamu.
Mwanadamu
Kama wewe unabisha
Una akili timamu.
una akili timamu.
umeelewa sasa? Umeona, unasikia?
Rudi mashairi, rudi na mashairi, rudi na mashairi.
Yanga inaburudisha ina
Inaongeza utamu nusu ya maisha ya kila mwanadamu.
Yanga nusu ya maisha ya kila mwana. Kama wewe unabisha
Unabisha akili timamu.
Una akili timamu.
Yaani kuna kafra kafira hatari bwana.
timamu. Bwana, Yanga kila mtu mshahidi. Sasa yule mtoto wa Simba sijui nani? Sio.
Achana naye uchafu, sitaje kwenye vitu vyetu.
Basi. Basi.
Sikiliza wewe. Dili na Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Shabalala.
Wapinzani walisema wameacha legend. Sisi tumechukua mchezaji mwenye klasi yake.
Na wamemfananisha na Mligo akisema akirudi pale apate na.
Shekhe, nakwambia tena tutakutana kwa sababu sisi hatuzungumzi.
Mlingo yupo. Usikute wamemfananisha na Mlingo.
Kwanza sisi hatuongei tu mdomoni. Tutaongea kwenye pichi. Mazungumzo yetu tutayapeleka kwenye pichi. Ya kufananisha watu, ya kukompea watu. Nyie leo hamjamuona Pacome Zouzoua pedo. Uongo kweli? Lakini yule aliocheza hakuwa kama Pacome.
Lakini mmepata ladha nani? Ya Edmundi.
Yule Edmund John.
Mmeipata ladha ya Chikola. Eh bwana, kuna pesa za Ulaya zinazunguka tu Cape Town, KMC mnaziona tu, lakini pesa za Ulaya zipo.
Hapo timu yetu hapo haina timu, haina Mzize, timu hapo haina Mzize, timu haina Ibrabaka.
Kuna dola.
Wala na hata tulingi.
Haina Zouzoua.
Tuko kimya. Wenzetu huko wanaolinga wote na vitimu vyao wamekamilika, wako full mkoko, wanapata tabu. Hao vilabu vingine wamekamilika kila idara, yani ukisema winga wao bora yupo, beki wao bora yupo, sijui kiungo wao bora yupo, ukisema sijui nani namba 10 wao bora yupo, kila mchezaji wao kwenye timu yao yupo. Sisi huku kwetu ukizungumzia Kitasa Baka hayupo. Huku kwetu ukija ukimzungumzia nani striker Clementino hayupo. Ukija kwetu huku ukikaa sawa sawa ukitoa, yaani sisi tuna watu kibao hawapo na wala hatujali. Maisha ya Young Africans yanaendelea na mpira unapigwa, watu wanashinda.
Kiufupi tu Godi, ukilichukua lile goli la Mohamed Hussein Shabalala pamoja na
Shabalala, malizia Roberto Carlos kwa mbele.
Celestine Ecua.
Malizia Roberto Carlos basi.
Malizia kwanza Mohamed Shabalala, Roberto Carlos.
Roberto Carlos.
Malizia.
Mohamed Shabalala, alafu
Roberto Carlos. Wewe sasa kwani kuongea unaona uzito gani?
Vipi? Mbona tumalizie tu Mohamed Hussein.
Basi hebu ongea wewe.
Subiri, Mohamed Hussein Shabalala,
Aongee huyu basi kama
Mohamed Hussein Shabalala na
Roberto Carlos.
Roberto Carlos.
alafu tena lichukue lile goli jingine ambalo amelifunga Celestine Ecua.
Messi. Malizia Messi.
Ukienda pale NBC pale wanakupa nini?
Kwanza mkopo wake sio mdogo, unaweza kukabidhiwa benki nzima. Yale magoli mawili ya leo kama unaenda nayo NBC pale, haswa tawi la Kariakoo kwa kaangu Mohamed.
Umesikia? Unabeba hela zote.
Yaani unamwona ule meneja wa tawi la Kariakoo ambaye anaitwa Mohamed, ukienda hata kwa msaidizi wake pale Nasra, wanakukabidhi ile jengo la benki lote, branch yote ile ya Kariakoo, wanakwambia hizi ATM hizi, mtu akitoa hela sasa hivi haruhusiwi, hela zilizoko kwenye ATM zote zako.
Hapo umeweka nini?
Umeweka magoli haya la Shabalala na la Celestine Ecua. Kevu ya Ecua.
Ashum, yale magoli yanafundisha kwamba mkiziba njia, tulikuwa tunajaribu sana kupiga penetration tukashindwa, lakini ile quality nasema sisi hata mkibana huku tuna wachezaji wa kufunga mbali.
Piga pasi za ase.
Zimbwe Junior na akili yake hajafunga yale magoli nadhani japo hayana ubora.
Yule aliyoachwa na Simba. Yule aliyoachwa na Simba.
Yule aliachwa na Simba, sio aliachwa, kawaacha Simba. Wewe vipi? Unamchonganisha?
Wewe una afu wewe.
Unamchonganisha? Yule kawaacha Simba.
Nani kaanza kumwacha mwenzie?
Wewe unajua mama alikuwa anakasirika.
Labda ngoja tumjue mtu mkweli. Huyu tujue huyu kweli mwandishi anawahabarisha watu au huyu ni mshabiki wa ile timu.
Au mwandikishaji wa kula
Wa kwanza kumwaga mwenzie nani?
Wa kwanza?
kumwaga mwenzie.
Naomba maiki ziende huku. Sawa waandishi.
Wa kwanza kumwaga mwenzie.
Wa kwanza kumwaga mwenzie nani?
Kumwaga mwenzie nani?
Kati ya Shabalala na Simba, wa kwanza kumwaga mwenzie nani?
Jibu na Simba. Nani akaandika barua
Wa kwanza kuandika barua kwenda wapi?
Kuachana na mwenzie.
kuaga kuachana na mwenzie?
Kuachana na mwenzie. Yule si kawaaga mashabiki wa Simba.
Jamani.
Yule kawaaga mashabiki wa Simba.
Jamani,
Lakini si ndo kawaaga.
Ila
waandishi ndio tuko hivi jamani. Isibati, Mheshimiwa Msigwa, isibati
kinacho
Kuna watu hawana isibati huko.
zipo. Wewe Shabalala kaaga hujaona? Kasema jamani, kuanzia leo mimi sio tena kapteni wa Simba na wala sio mchezaji wa Simba.
sijakataa
Hivi ndo nani akatoa kamasi?
Asanteni kwa kipindi chote tulichoishi. Wakasema hadi Simba Day watakuja kuagana naye. Wamuite pale wajiagane naye. Hata Nungunungu sasa atamwaga. Wewe Simba Day siku ile ulimuona Nungunungu alimwaga?
Na Mkude na John Bocco.
Si ndio Nungunungu na Jeriboko ulimuona amekuja kuagwa pale?
Wale hawana huku.
Wale wanaachika.